Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Unaanza kuchimbwa sasa kwa ajili ya kujengea. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kusafisha, ambayo umeona inaendelea. Kila maeneo tuliposimama kuna vifaa na kazi inaendelea.
Yaani mwambie na hii ni sehemu ya kazi. Yani anafikiri kuendelea ni kuona zege, kuona nini. Sasa mwambie hii ni sehemu ya kazi, ndio atakuelewa.
Naomba ukasimama pale hivi.
Leo tumetembelea miradi minne. Mradi wa Kivule kilomita 3.2, mradi wa Machinjio wenye thamani ya bilioni 12.4, mradi wa soko letu Tandale pale, lakini mradi wa Mto Ng'ombe au Mto Sinza. Tuna miradi mitatu inatia moyo. Mradi wa kwanza ni ule mradi wetu wa Machinjio. Nyinyi waandishi mmeona kazi inayoendelea pale. Lakini mradi wa pili ni wale wa Tandale. Sababu kuna kazi ya kwanza kuhamisha soko, kutengeneza soko la muda na kubomoa soko lililokuwepo. Na sasa wako kwenye kazi inaendelea ya kuchimba msingi. Lakini mradi wa tatu ni huu mradi wetu wa Mto Ng'ombe au Mto Sinza. Miradi hii miwili, Mto Ng'ombe au Mto Sinza pamoja na Kivule kule barabara, tuliwakamata wakandarasi ili waanze kazi. Lakini hapa tumefika, tumeona kwa mujibu wa mtaalamu wetu ni kwamba vifaa vimeongezeka na sasa hivi kazi ya kusafisha Mto Mbezi inaendelea, na kama mnavyofahamu una urefu wa kilomita 7.5, ukiongeza na ule mdomo wa kwenda connect kwenye Mto Msimbazi zinafika kilomita karibia 8. Lakini una madaraja madogo madogo ya kupita watembea kwa miguu yako 9 na madaraja makubwa ya kupitia magari yako 5. Ukiyatoa daraja hili hapa Sinza na daraja jingine la pale Ubungo ambalo yenyewe wanajengwa na miradi mikubwa miwili ambayo inaendelea kutekelezwa, mmoja na DMDP lakini mmoja kutekelezwa na TARURA TANROADS kupitia ujenzi wa flyover au interchange iliyoko pale Ubungo. Kwa hiyo kwa eneo hili nafikiri ni tuendelee kufuatilia kwamba kile ambacho kampuni hii ya Chiko nafikiri wamejikomiti kwenye ofisi yetu na ofisi ya mkuu wa wilaya kiendelee kuangaliwa mara kwa mara ili tupate yale tunayoyatafuta. Wataalamu wetu kama wanavyosema sasa hivi wanatengeneza vipimo ili kuanza kuchimba, kwa sababu chini itakuwa na upana wa mita 9, lakini ikipanda juu itakuwa na upana wa mita 13 na baadaye itamalizikia kwa upana wa mita 20, ambao ndani ya mita 20 itakuwa na fursa ya watu kupita kwa kutembea kwa miguu. Kwa unaweza kutoka hapa Sinza ukakatakata kona mpaka ukaenda kuibukia Mto Msimbazi, ukaenda kukutana na barabara ya Morogoro Road kwa upande wa pili ofisi ya mkuu wa wilaya, au karudi huku maeneo mengine ya Kinondoni. Kwa hiyo na imani ya kwamba mradi huu utakuwa na tija, si tu kwamba utaondoa kero ya mafuriko kwenye makazi ya watu, lakini pia utaboresha mazingira yetu. Na kazi hii inaendelea kufanywa kwa usimamizi mkubwa, lakini kwa pesa za walipa kodi ambazo Dr. Magufuli amezielekeza zirudi kwenu kwa njia ya kuboresha mazingira yenu na kuondokana na mafuriko. Kwa hiyo mimi rai yangu tu ni kwamba wakandarasi wote akiwemo na yule wa soko la Tandale kuongeza spidi. Tumemwambia yeye amepewa kazi, moja ya sababu ya kupewa kazi ni uwezo wake wa kifedha, akiaminika kuwa na vifaa pamoja na wataalamu. Matumaini yetu ya kwamba kazi hiyo nayo ataongeza nguvu, na pale atakapofikia kwenye kipindi cha kulipwa, atakapolezi certificate, serikali kupitia mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa na rasi tunaweza kumsaidia akapata malipo yake kwa haraka. Kwa hiyo ni matumaini yetu ya kwamba hii miradi yetu yote itaendelea kuwa ni miradi ya kujivunia na yenye matokeo mazuri. Tumesema kwa upande wa Kivule, mkandarasi yule bado ana changamoto, na huu ni mradi wa pili kwenye mkoa wa Dar es Salaam kuwa na changamoto. Mradi wa kwanza ulikuwa ni mradi wa Temeke, ambao hata nimecheki na watu wa Temeke almost aliongeza muda usiopungua miezi 7 mingine, tena kwa kuweka mikataba mipya, kumsukuma, na pesa haikuwa tatizo.
Na Kivule pale hakuna tatizo la pesa kwa sababu TANROADS walishatenga pesa na pesa wanayo. Wanahitaji afanye kazi wamlipe, lakini hata vifaa hana na maneno ni mengi. Na nimefuatilia baadhi ya mikoa mingine ikiwemo na Kigoma, utendaji wake wa kazi sio mzuri. Kuna mradi wa kutoka Nyakanazi kwenda Kakonko, ana changamoto zake na ameshindwa kukamilisha kwa wakati. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa watendaji wetu ambao mnatoa tenda kwa wakandarasi. Moja, lazima mjiridhishe. Wako wakandarasi wengine wana madeni ya TRA, walikuwa wanakwepa kodi kipindi cha nyuma. Kwa hiyo pesa yoyote tunaomlipa ikiingia kwenye akaunti inachukuliwa moja kwa moja na yeye anashindwa kufanya kazi. Na ndio maana tunawataka sasa hivi wafanye kwanza kazi tuione, ndio pesa yake ilipo. Lakini la pili, msiwape kazi kwa rushwa. Mkiwapa kazi kwa rushwa mnakosa ujasiri wa kuwasimamia. Kwenye kila miradi tunaopita inayosuasua, unakuta wenye mamlaka waliosaini nao hata mikataba hawana hata guts za kufuatilia miradi yao, wala hata maonyo hawatoi, wanaona ni jambo la kawaida tu. Hasa haiwezekani ule pesa wewe unenepe na familia yako, alafu mambo yakiharibika wewe umekaa pembeni.
Naomba tusikilizane. Mfano mzuri kama hapa mpaka sasa hivi hapa ni kuweka simenti na CRR tumeweka lami. Yaani kama chombo sio nzuri na vyombo vibaya. Hapana. Baada ya kuona kwamba unakuja hapa kazi.
Hata pale mbele mashimo
Samahani, labda kwa sababu hao watu wana bias, labda ningeomba tuongee na wataalamu ambao wanasimamia hapa waelezea. Hatujaweka material siona, hatujafanya vipimo tumalize. Hatujaweka material siona ilikuwa nasambaza ambao anafuatia kuwa
Sikiliza bwana mzee, sikiliza.
ndio.
Huyu mkandarasi msimamie huyu mradi na uwe wa mwisho kwa mkoa wa Dar es Salaam, nisimuone. TANROADS staki Nyanza apate mradi Dar es Salaam. Mimi ndio mkuu wa mkoa hapa, simtaki huyo. Huu mradi wake wa mwisho. Kafanya ujinga Temeke, kapoteza muda, pesa ilikuwepo. Matokeo yake mara ngapi tumwambia rasi hapa?
Na tena ilibidi kwanza mpaka kusaini mkataba wa pili na mkuu wa wilaya pia, na mkuu wa wilaya tuka intervene sisi, ndio kazi ikaenda ile.
Mpaka kusainishana mkataba mara nyingine, alafu unakuja kumpa kazi hapa. Wewe hapa unapiga story tu kitaalamu kitaalamu, mpumbavu mtupu.
Wewe mpiga chini, weka mwingine, kazi iendelee mkuu.
Wewe
Sitaki tena mama hapa. Wananchi wanateseka bana.
TANROADS marufuku wao kupata kazi. TANROADS pesa ya kuwalipa mnayo. Alafu lazima tunaenda kitaalamu. Kitaalamu haya mashimo unakuja na vitrekta viwili hapa kitaalamu ndio kitu gani?
Mheshimiwa, jana nilishangaa sana.
Pumbavu mtupu.
Ujanja ujanja.
Mheshimiwa, jana nilishangaa sana ile na kushindilia limeishia mafuta pale kwenye kona pale, limezima pale kwenye kona, sheli ile pale limezima pale kwenye kona, likaweka foleni.
Walipoona kwenye YouTube kwamba anapotakuja wakaanza hii kazi hapa leo.
Mzee, TANROADS ni marufuku Nyanza, kampuni ya Nyanza kufanya kazi kwenye huu mkoa. Sasa kama nataka tupimane ubavu nani mkuu wa mkoa tuone anapata kazi nyingine.
Ndio yeye tunamtegemea.
Hatuwezi kuwa na upuuzi wa namna hii. Barabara hii imekaa miaka nenda rudi. Mmetuambia mna design upya, mna design. Design yenyewe ni haya mashimo mnarudia.
Kila siku anapima tu. Kila siku vipimo. Vipimo kila siku.
Bilioni zote zimetengwa, hela ipo mpaka unaishiwa kazi hapo huna hata mafuta. Unakuja kucheka cheka tu hapa.
Hiyo barabara.
Tunaona kumekauka, ndio kidogo angalau wanaweza kuingia site. Lakini mwezi wa 10 wote wananchi wanafahamu mvua ya Dar es Salaam ilikuwa kubwa. Mashine hizi hazifanyi kazi kwenye mvua.
Hasa mashine gani hizi mzee? Yaani huu mradi wa kilomita 3.2 unajenga kwa miezi 12.
Yeah. Yeah, tutamaliza, tutahakikisha wanamaliza ndani ya miezi.
Muda wenyewe ndio maana rais anasema mnawekaje muda mrefu hivyo?
Yeah.
Ni kama ile machinjio miezi 18. Jengo moja. Na mazingira kuingia kwenye mvua kufanya mje muongeze variation na nini. Vifaa vyenyewe ndio hivi hapa. Yaani unatengeneza ratiba ambayo hata vifaa vyenyewe vimechoka hivi.
Yeah.
Na huyu tumewaambia tuna uzoefu naye. Temeke ameharibu kazi.
Ni kweli tutazingatia hayo.
Sasa anaharibu kazi Temeke, anakuja kupewa nani la Temeke Dilala. Akiharibu tena hapa tutakuja kuona kwenye mkoa, hata tutaona na nani mkoa.
Ndio tutaongea, ndio nafasi ya kuongea.
Mzee tunakosa heshima kabisa hivi yani. Haiwezi kuwa ni upuuzi wa namna hii.
Pefusa pemeza mbele visamba.
Bora kule sasa hivi usafiri shida mpaka watu wanabebana vile kwenye bajaji kule.
Patrekta yapo.
Ya yule
Twende bana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.